Wakati mnafikiria kutoa huduma kwa wananchi wetu, jambo la customer care ni jambo la muhimu sana. Maana yako baadhi ya malalamiko kutoka kwa wananchi wetu juu ya ucheleweshwaji wa makusudi wa kupatiwa huduma kwa jambo ambalo sisi kama watendaji wakuu wa wizara tulipaswa kulishughulikia. Kwa mfano, amewahi kuja mama mmoja ofisini kwangu akinilalamikia kwamba amekwama kupata hati yake na haelewi, kwa sababu kila siku anapokwenda kwenye ofisi zetu amekuwa anarudishwa, anarudishwa, anarudishwa. Lakini kwa sababu mimi ndio kiongozi mwenyewe mwenye ardhi, nikampigia simu yule kamishna, yule afisa ardhi anayetajwa. Baada ya kumpigia simu yule afisa ardhi anayetajwa, jibu likaletewa kwamba kwa hiyo kesi ya huyo mama hana kitambulisho cha taifa. Sasa mimi swali langu kwenu, nani wa kumwambia huyu mama kwamba wewe huna kitambulisho cha taifa? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa alizonipa yule mama, na baada ya cross check pia hata kule kwa yule afisa ardhi, ni kwamba taarifa za kwamba mama hajapeleka kitambulisho cha taifa kwa ajili ya kuprocess hati ni jibu ambalo nimepewa mimi, lakini sio yule mama. Sasa wakati mwingine, ndugu katibu mkuu, tunapotaka kukusanya vizuri, sisi chanzo chetu cha mapato ni ugawaji wa hati za ardhi. Tukishamgaia mtu hati, manake ni kwamba tayari huyu ni sehemu ya walipa kodi kwetu. Lakini kama tujampa mtu hati, kama tujapima ardhi, kama tujaipanga ardhi, manake tutakuwa kila siku tunakuja hapa tunakumbushana juu ya wajibu wetu wa kukusanya maduhuli, wa kukusanya kodi, wa kukusanya mapato, wa kukusanya kila kitu, wakati uwezekano huo wa kufikia malengo hayo haupo kwa mujibu wa miundombinu yetu. Kwa hiyo niwaombeni sana makamishna, nendeni mkasitize kwa mikutano na maafisa ardhi wetu katika halmashauri zetu kuendelea kutambua umuhimu wa kufanya kazi, lakini pia kutambua kufanya kazi na watu, kwa maana ya kuweka ukaribu na watu wetu, ili kwa watu kufurahi, kwa watu kupata hati, kwa watu kupimiwa ardhi zao, ndivyo ambavyo serikali itaendelea kukusanya na mapato. Lakini kuna hati zinatoka, ukiuliza sasa, unajua bwana, jambo hili mkubwa katoa maelekezo. Nasema hivi, Tanzania hii mkubwa mmoja tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu na amiri jeshi mkuu Mama Samia Suluhu Hassan. Zaidi ya yeye hakuna mwingine. Kwa sababu Mama Samia yeye anaweza kusema kabisa kwamba hii ofisi ya mkuu wa mkoa leo nataka niihamishe peke yake. Sasa sisi professionals tukiitwa kuulizwa lazima tutoe sababu. Unajua bana, Mheshimiwa Rais, pale ukihamisha pale kuna nini sijui kitatokea, lazima tuseme kama ukiombwa. Lakini wengine wote sio si eti kwa sababu mimi ndio waziri wa ardhi basi ndio umepima huko mradi wako huko, unaona sasa hapa ili mradi huu ni uondoe katika magumashi nimgaie kipande Mheshimiwa Naibu Waziri. Bwana, mimi nasema hivi, nikija kuingia katika mtego huo utazama wewe kwanza kabla yangu. Nataka nikwambieni, msije mkatugeuza sisi viongozi wenu kuwa kivuli cha kujitetea katika ujinga. Na waombeni sana makamishina wangu, na maagizo haya myashushe mpaka kwa maafisa ardhi wa halmashauri, wasifanye vitu vya ovyo kwa visingizio vya maelekezo vya wanasiasa. Na hivyo mkifanya hivyo, ndugu zangu, nataka nikwambieni, bahati nzuri mlioipata, mimi wala sioni tabu kumwagia sifa wewe ukavimba vichwa ambako kapasuka, wala sioni tabu, kwa sababu ulifanya vizuri, na sina tabia ya kumnyima mtu sifa zake kwa sababu namuonea wivu. Hilo jambo alipo. Aliyefanya vizuri lazima tumtunze, na aliyefanya vibaya lazima aumie kwa ubaya wake. Kwa hiyo nikuombeni sana wataalamu wetu, nendeni mkahakikishe kwamba mnatoa elimu kwa watu wote bila kuangalia sura ya mtu, bila kuangalia huyu ni nani.